Uhali gani ndugu mtazamaji wa Bameda Store TV, ni katika kipengele cha mahojiano ambapo leo niko katika shule ya Pamba Sekondari. Nimekuja kukutana na mwalimu hapa ambaye ataenda kutadavulia mada hii vizuri, mada isemayo mtoto wa kike ni kiongozi bora kuliko mtoto wa kiume. Atakaye kuongozea mada hii uko nami Elizabeth Moto mwanzo mpaka tamati. Na mwalimu, shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Nzuri za kazi.
Kwa kweli njema.
Pole na uchovu.
Asante.
Mwalimu, ningependa ujitambulishe ili hata mtazamaji anayekuangalia sasa hivi ili aweze jua we ni nani na umetoka wapi.
Aha. Mimi naitwa Mwalimu Innocent Kaiser, ni mwalimu wa uchumi, somo la uchumi Pamba Sekondari, pia ni makamu mkuu wa shule.
Ndio, asante. Mwalimu, basi leo kulikuwa na mada ambayo iko mezani ambayo inajadiliwa leo ni kwamba mtoto wa kike ni kiongozi bora kuliko mtoto wa kiume. Wewe kuhusiana na mada hii una oni gani?
Kuhusiana na mada hii, kwa kweli ni mada pana kidogo, kwa sababu somo la uongozi ni somo ambalo ni kubwa sana. Lakini mimi naona kwanza ubora wote ni bora, inategemea na aina ya kiongozi mtu alivyo, kwa sababu kwa navyojua kuna aina mbili ya kiongozi. Aina ya kwanza ni kiongozi ambaye amezaliwa na karama ya uongozi, lakini aina ya pili ya kiongozi ni kiongozi anayetengenezwa. Kwa hiyo ubora wa mtu unategemeana na hali aliyopitia, aidha amezaliwa na huo uongozi ambao nimeita karama ya uongozi, au ya pili ni ile ambayo ameelekezwa, amefundishwa. Sasa inategemea kapita sehemu gani na kafundishwa nini, lakini wote wakipata mafundisho mazuri, hasa wale kiongozi ambaye ni wa kutengenezwa, naamini wote wanakuwa na uwezo sawa katika hali ya uongozi.
Asante sana. Mwalimu, wewe kwa upande wako unavyoona, unadhani ni mtoto yupi anafaa kuwa kiongozi bora katika serikali yetu hii?
Mimi naweza nikaenda kidogo nikasema kwamba kiongozi, mtoto ambaye anatakiwa kuwa kiongozi bora katika serikali yetu, sitaongelea sana katika jinsia, bali nitaongelea katika sifa. Anatakiwa awe mwadilifu na pia awe mzalendo, mtu ambaye anaweza akaisaidia nchi na kuangalia watu kwa ujumla.
Asante sana. Na unaliongeleaje swala zima ambapo ukiona kiongozi wa kike anakuwa yuko madarakani ila wanakuwa kama wenzake wanakuwa wanamtenga, yani kama wanamnyanyapaa? Tukija shule hapa unakuta wanafunzi wengi wanawatenga wa jinsia za kike, yani wanakuwa naona kwamba ni wanafunzi wa chini sana. We kwa hili unaliongeleje?
Kwanza si jambo jema, si jambo jema hata kidogo kuweza kunyanyapaa au kuwatenga au kuwaona kwamba hawafai. Lakini kitu kimoja ambacho ningelipenda kila mmoja afahamu ni kwamba kiongozi ni jinsi yule mtu atakavyokuwa. Kwa hiyo yule binti wa kike akiamua sasa kuwa kiongozi, anaweza yeye mwenyewe akajua anatakiwa afanye nini. Kwa hiyo ile itamuonyesha kwamba kweli anafaa kuwa kiongozi, na atakavyoishi na atakavyoongoza watu watamheshimu. Lakini akiona yeye anauoga, anaona kwamba hawezi, watu watamdharau, wataona kwamba hawezi.
Asante sana mwalimu. Na unashauri vipi jamii ambao wanakuwa wanawatenga watoto wa kike katika masuala mazima ya uongozi?
Cha kwanza mimi ni washauri kwamba imefika zama sasa ambazo hatutaki kuangalia jinsia, bali tunatakiwa tuangalie uwezo wa mtu. Tusimchague kiongozi msichana kwa sababu ni mtoto wa kike. Tusimchague mvulana kwa sababu tu ni mtoto wa kiume, lakini tumchague kiongozi kwa sababu anastahili, ana vigezo, kweli anaweza akafanya yale ambayo jamii inayatarajia. Huyo ndio kiongozi ambaye mimi ningelipenda tumchague.
Oh, mwalimu asante sana.
Asante na nyinyi, karibuni sana.
Asante. Na mpenzi mtazamaji, huyo alikuwa ni mwalimu kutoka shule ya Pamba Sekondari akidadavua vizuri kuhusiana na mada hii isemayo mtoto wa kike ni kiongozi bora kuliko mtoto wa kiume, ambaye ameenda kutuambia oni lake kuhusiana na mada hii. Kumbuka tu ulikuwa nami Elizabeth Moto mwanzo mpaka tamati. Bye bye.